Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni kukaribisha sana kwenye simulizi ya Jini Sandra. Na leo mpenzi msikilizaji, tupo katika sehemu ya 3 na sehemu ya 4, ila ningependa kidogo tuweze kujikumbusha katika ile sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia wapi, ile sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Victor alikuwa ameshapata mauzauza kutokea kwa mwanamke ambaye ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kumuona, na mwisho wa siku Victor alikuwa amerudi pale nyumbani, ila wakati alipokuwa amelala aliweza kusikia kama mtu alikuwa akimtekenya kwenye kiganja chake hivi, ila alipokuja kuzinduka aliweza kukuta maandishi yakiwa yameandikwa kwamba nakupenda sana Victor, ni mimi Sandra. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji? Huyo Sandra ni nani na kwa nini anamzonga Victor? Basi tuungane hapa katika sehemu ya 3 na sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Vile vile mpenzi msikilizaji, usiache kulike, kukomenti na kubonyeza hapo neno subscribe. Ni neno subscribe ni neno dogo tu hilo, liko hapo upande wako wa kulia ama chini hapo ya video yako. Bonyeza hapo neno subscribe, alafu kuna alama ya kengele itatokea hapo. Bonyeza hiyo alama ya kengele, hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Sio lazima kuwa unaingia tu na kusearch. Hii itakuwa inakusaidia wewe kuipata kwa wakati. Simulizi ikitoka tu basi itakuwa inakufikia kwa wakati. Kwa hiyo nisizungumze mambo mengi sana, tuungane hapa kwenye sehemu ya 3 simulizi Jini Sandra. Karibu sana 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 mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikiogopa sana kwa sababu lilikuwa ni tukio la ajabu sana. Kwa hiyo niliendelea kuangalia yale maneno huku nikijiuliza huyu Sandra ni nani? Sikuweza kupata jibu kichwani mwangu, ila nilikuwa nikimuhisi yule dada ambaye tulikuwa tumeonana mchana wa siku ile, yule binti ambaye alikuwa akinifuata mpaka kule bichi kule. Kikweli sikujua yule binti alikuwa ananifuata kwa sababu gani. Yaani nilihisi kabisa kwamba alikuwa ni yeye. Kwa sababu yale mauzauza ambayo alikuwa amenionyesha, na mpaka usiku wa muda huo nilipokuwa nimezinduka na kuona hayo maneno, nilikuwa nikijua kabisa kwamba alikuwa ni yule binti. Basi nilijikuta nikifikiria kwa muda mrefu sana, na hatimaye usingizi uliweza kunipitia. Sasa wakati nilikuwa nimelala, nilijikuta kama nipo kwenye mazingira ambayo sikuwa nikiyafahamu, yani nilikuwa katika ndoto, na mbele yangu niliweza kuona kundi kubwa la watu ambao walikuwa wakija mbele yangu na walikuwa wakiimba nyimbo ambazo sikuwa nikizielewa. Mpenzi msikilizaji, watu wale walikuwa wakitisha sana. Yaani ukiangalia katika nyuso zao walikuwa na pembe ndefu na wengine walikuwa na pembe fupi kidogo, ila yani katika ile sehemu ambapo kuna macho kama sisi tulivyokuwa nayo haya, wenyewe walikuwa na jicho moja tu katika ile paji la uso wao. Yaani kiukweli mpenzi msikilizaji, walikuwa wakinifanya niwe naogopa sana. Nilikuwa nikiwaangalia lakini sikujua walikuwa wakisherehekea kitu gani. Walikuwa wakiimba kwa furaha na kama walikuwa wakicheza ngoma hivi. Sasa kadri muda ulivyokuwa ukizidi kwenda na kelele nazo zilizidi kuongezeka, mpaka zikanifanya niwe nasikia kizunguzungu, yani kizunguzungu. Kwa mbali niliweza kuona kundi jingine likija na lilikuwa likiimba nyimbo tofauti na zile walizokuwa wakiimba wale wa mwanzo. Ila kwenye ile kundi la pili palikuwa na msichana ambaye alikuwa amevalia nguo za dhahabu. Zilikuwa ni nguo ambazo zinang'aa sana. Na mimi nilikuwa nikimwangalia yule mwanamke, sikuweza kumfahamu ni nani kwa sababu alikuwa kwenye farasi mweupe na alikuwa amezungukwa na kundi la watu ambao walikuwa wakiimba kwa furaha. Sasa kwenye tukio la kushangaza, mpenzi msikilizaji, ni baada ya nguo zangu nazo kubadilika na kuwa nguo kama za dhahabu kama alizokuwa amevaa yule dada yule alikuwa katika lile kundi la watu. Wale watu ambao walikuwa na yule dada walisogea pale karibu yangu na kuanza kupiga magoti huku akinisujudia kama mfalme wao. Kiukweli nilishangaa sana kwa sababu lilikuwa ni tukio la kushtukiza na tukio ambalo mimi sikutegemea kabisa linaweza likafanyika kwa muda ule. Yaani nilikuwa na wasiwasi, lakini sasa hivi sikuwa na wasiwasi, ila nilikuwa na taharuki. Victor, leo nakwenda kuwa mme wangu, alizungumza yule dada, na alikuwa akinisogelea pale nilipokuwa. Nilipomwangalia vizuri niliweza kumtambua kwamba alikuwa ni yule mwanamke yule ambaye tulikutana beach yule alikuwa amenifanyia yale mauzauza. Kiukweli niliogopa sana mpenzi msikilizaji, na nilikuwa tayari nimeshagundua kwamba yule hakuwa mtu wa kawaida, bali alikuwa ni jini. Dada, kwani mimi nimekukosea kitu gani? Mbona unataka kunitesa wakati sijakosea kitu chochote kile? Dada yangu, nimekukosea nini? Victor, wala hujanikosea chochote, ila familia yetu ya majini imekupenda wewe uwe mme wangu, na leo ndio siku ya kwenda kukutambulisha nyumbani kwetu. Umesikia Victor? Alizungumza yule binti na alikuwa akitaka kunishika mkono. Hapana, mimi siwezi kuoa jini, siwezi. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilisema kwa nguvu sana, na safari niliweza kumuona yule binti yule akibadilika sura yake, na alikuwa akiniangalia kwa macho ukali sana. Aliniambia maneno machache tu ambayo alikuwa ameyatoa kwa hasira sana. Aya, rudi duniani sasa, alafu utaona nitachokufanya. Nilijikuta nipo kitandani huku jasho likinitoka kwa wingi sana. Nilipokuja kuangalia saa yangu ilikuwa ni saa 10 za usiku. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakienda mbio sana, sababu ilikuwa ni kazi kushindana na kiumbe ambaye siwezi kabisa kupambana naye. Ila kabla sijakaa vizuri, nilishangaa nje ya chumba changu pakiwa na upepo mkali ambao ulikuwa ukivuma kwa muda ule. Yaani upepo ambao kama ule upepo wa kimbunga ule. Ulikuwa na upepo mkali yani kiasi kwamba nilikuwa nikihisi kile chumba kinataka kubomoka. Upepo ulizidi kuvuma na kuwa mkali mpaka paa la chumba changu nikajikuta kama limefunuka hivi. Kitu ambacho kilinitisha ni baada ya kuona sura za watu wengi sana zikiwa zinachungulia pale chumbani kwangu. Yaani zilikuwa zikiangalia ndani. Watu walikuwa wakicheka vicheko vya kejeli. Kiukweli mpenzi msikilizaji, niliogopa sana na mpaka mkojo uliweza kunitoka bila hata kuzuia. Yaani wale watu walikuwa wakichungulia pale chumbani kwangu kupitia katika ile sehemu ambapo panakuwa na bati. Yaani kwa muda ule nilikuwa nikiona kama bati alipo. Na yani walikuwa ni watu wa kutisha. Huku upepo mkali ulikuwa ukivuma. Walikuwa wamevalia nguo nyeupe. Na kuna muda mwingine sura zao zilikuwa zikibadilika na kuwa kama sura za chui hivi. Kiukweli nilitamani kuzimia, lakini nilishindwa kwa sababu fahamu zangu hazikuweza kabisa kutoka.
Nilijitahidi kupeleka kichwa changu pembeni, lakini nako nilishindwa sababu mwili uligoma kabisa. Yaani kama ulikuwa umeganda hivi. Ulikuwa ukiangalia juu wale watu walipokuwa wakiniangalia mimi. Basi watu wale waliweza kuingia ndani na kuanza kuniangalia kwa kucheka huku wakitikisa vichwa vyao kama walikuwa wakitikia kitu hivi. Upepo ulizidi kuongezeka kwa nguvu na ghafla aliweza kuingia yule dada yule ambaye alikuwa amevaa nguo za kung'aa. Alikuja na kukaa pale kitandani kwangu na kuanza kuniangalia kwa hasira. Nilishindwa kumuelewa yule dada. Kwa nini alikuwa akiniangalia vile? Yaani nilikuwa na wasiwasi kwanza, kwa sababu nilishajua kwamba wale hawakuwa watu wa kawaida. Na vile vile yule dada alikuwa kama akinichukia hivi. Yaani alikuwa akiniangalia bila kuniongelesha chochote. Baada ya kupita kama dakika kadhaa hivi, ndipo akaanza kuniongelesha. Victor, ni kweli umekataa ombi langu? Alisema kwa mara ya kwanza. Hapana, mimi siwezi kuwa na jini. Mimi siwezi. Victor, hivi unajua nimeanza kukufuatilia miaka mingapi iliyopita? Aliniuliza yule dada. Sio siri nilimshangaa sana, sababu hiyo sura yake ilikuwa ni ngeni sana kwangu. Sikuwahi kumuona sehemu yoyote ile zaidi ya kule bichi ambapo tulikutana mchana wa siku ile. Victor, najua utanishangaa sana mimi kukuambia hivyo, lakini ukweli ni kwamba nimeanza kukufuatilia wewe hapo tangu ulipokuwa mdogo. Ni miaka mingi sana nimeanza kukufuatilia, alisema na kunifanya nizidi kushangaa, kwa sababu niliona kama ni kituko hivi, yani jini kunifuatilia tangu nilipokuwa mtoto mdogo. Imekuwaje? Nilijikuta tu nikimuuliza kwamba mbona sikuelewi? Yaani japokuwa nilikuwa nina kama wasiwasi fulani hivi. Victor, unakumbuka kwamba kuna siku ukiwa darasa la 3 ulikuwa unakwenda shule, ila bahati mbaya ulipoteza nauli yako ukaanza kulia. Unakumbuka siku hiyo? Aliweza kuniuliza yule dada. Na kusema kweli nilianza kuvuta kumbukumbu zangu ili nikumbuke lile tukio la kudondosha hela ya nauli na kuanza kulia. Taratibu nilianza kukumbuka siku ile. Yaani nilianza kukumbuka lile tukio kwa sababu lilikuwa ni tukio ambalo nililia sana siku zile kuliko siku nyingine yoyote ile. Nilimwambia huku nikiwa bado najiuliza, yani nini maana ya kuniambia vile? Okay Victor, kama umekumbuka ni vyema. Je, unamkumbuka yule mama aliyekuwa amekupatia shilingi 200 baada ya kukuona ukiwa unalia sana? Hapo napo niliweza kuvuta kumbukumbu baada ya kuulizwa swali hilo, na niliweza kukumbuka kwamba baada ya kupoteza ile hela nilikutana na mama mmoja hivi ambaye yeye alinionea huruma sana na aliweza kunipatia noti ya shilingi 200. Kwa walikuwa kipindi kile watakuwa naikumbuka hiyo noti ya shilingi 200 hiyo, ila kwa sisi wa miaka 2000 kidogo tuweze kutulia kwanza. Kiukweli siku zile nilifurahi sana baada ya kupewa hela ile. Nilimshukuru na kuondoka, yani kuelekea zangu shuleni. Ndio nakumbuka kuna mama alinipatia hiyo hela, ila sijakuelewa unamaanisha kitu gani kunieleza vitu vyote hivyo. Nilisema huku nikimwangalia yule dada yule ambaye kwa muda huo alikuwa amekaa pale kitandani, yani tulikuwa tukiangaliana. Okay Victor, kama unakumbuka na hilo basi ni vyema, ila unakumbuka kuna siku ulikuwa unatoka Magomeni na ndani ya daladala akapanda msichana ambaye alikaa pembeni yako.
Alikuwa amevalia gauni jekundu. Unakumbuka siku hiyo? Aliniuliza tena, na nilibaki nikiwa namwangalia sababu sikujua madhumuni ya maswali yake. Yaani alikuwa nifafanulie kile alichokuwa akiniuliza baada ya kumjibu. Ila tukio la yule dada ambaye alikuwa amepanda kwenye gari na alikuwa amevalia gauni jekundu niliweza kulikumbuka kwa sababu nilitokea kumpenda ghafla, lakini alikuwa ameniacha kwenye mataa bila kujua. Siku hiyo ilikuwa hivi. Yule dada alivyokuwa amepanda pale kwenye gari, alikaa kwenye siti ambayo nilikuwa nimekaa mimi, na alikuwa amenyamaza tu, yani alikuwa aongee na simu wala sijui kuzungumza wala kuchati, hapana. Kwa mimi nilikuwa nikimwangalia tu kwa macho kuibiaibia, sababu alikuwa ni mzuri sana, yani kiasi kwamba nilikuwa nikimwogopa. Lakini kama unavyojua kwamba katika vijana ambao walikuwa wepesi kuzungumza na watoto wa kike, kiukweli mimi nilikuwa mwepesi sana. Kwa hiyo nilipanga kabisa kwamba atakaposhuka tu kwenye gari basi niweze kurusha kamba zangu, kwa sababu kwenye gari unajua unaweza kujibua vibaya. Kwa hiyo nilikuwa nikisubiri kwanza akishuka kwenye gari tuweze kwenda pamoja. Ila nakumbuka tulipokuwa tumefika pale maeneo ya Ubungo pale, nilijikuta kama nimebanwa na kiu hivi. Yaani kilikuwa ni kiu cha ajabu hivi, na ilikuwa ni lazima niweze kununua maji. Basi nilichungulia dirishani pale na kumuita muuza maji mmoja ambaye alikuwa akipita pale jirani na gari lile. Nilichukua maji na kuanza kuyanywa. Lakini baadaye nilipokuja kuangalia pembeni, nilimkuta mama mwingine kabisa tofauti na yule dada ambaye alikuwa amepanda kwenye gari na kujikuta nilikuwa nimempenda ghafla. Alikuwa ni mtu mwingine ambaye alikuwa amekaa pembeni yangu pale. Na yule mama alikuwa amebeba mtoto mchanga. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilishtuka sana na kujikuta kama sielewi hivi. Basi niliamua kuchungulia nje ili nijue kama yule dada alikuwa ameshuka katika gari. Na kweli nilipoangalia nje niliweza kumuona yule dada alikuwa ameshuka na alikuwa akivuka barabara na kupotelea katika macho yangu. Lakini kitu ambacho kilikuwa kimenishangaza ni kutokusikia mtu akiwa amesimama wala mtu mwingine kukaa. Yaani lilikuwa ni tukio la kama tukio la kushtukiza hivi. Yaani najikuta tu ghafla mtu mwingine kakaa pembeni yangu. Ujue kama mtu alikuwa anasimama hivi, yani kama mmekaa pamoja, kuna zile contact zile ambazo zinakuwepo zile, anaweza kukugusa ama kuna mtikisiko wowote unaweza kutokea, lakini mimi sikuweza kabisa kusikia mtikisiko wowote. Na hata huyo mama ambaye mwili wake ulikuwa ni mkubwa, yani kukaa kwake hapo sikuweza kabisa kumsikia. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kikinishangaza. Basi niliamua kunyamaza na safari iliweza kuendelea. Ila moyoni nilikuwa nikiumia, yani kutokuongea na yule dada yule. Ndio nakumbuka, ila sijakuelewa unamaanisha kitu gani. Baada ya kuvuta kumbukumbu ile na kukumbuka kila kitu, niliweza tena kumuuliza yule dada ambaye sasa alikuwa pale kitandani. Sasa Victor, naomba unisikilize, yani baada ya kukukumbusha hizo kumbukumbu zote. Yule mama ambaye alikuwa amekupatia noti ya shilingi 200 yule, pamoja na yule dada ambaye alikuwa amevalia gauni jekundu na kukaa kwenye siti moja na wewe, ni mimi hapa Sandra. Nilikuwa nafanya vile kwa sababu nilikuwa nakupenda. Usijiulize kwa nini nilikuwa nakupenda tangu ukiwa mdogo. Mambo mengi utayajua Victor, alisema yule dada ambaye sasa niliweza kumtambua kwamba yeye ndio anaitwa Sandra. Kiukweli nilikodoa macho yangu kwa kutokumwamini kwamba yule dada alikuwa akinifuatilia tangu zamani, lakini alikuwa hajionyeshi kwa kipindi hicho. Kwa nilibaki tu nikimtazama bila kuongea chochote mpaka pale alipokuwa amefungua kinywa na kuniambia tena, naomba unisikilize Victor.
Kwa kipindi chote hicho sikutaka kabisa kujionyesha kwako, sababu nilikuwa sijapata idhini kutoka kwa wazazi wangu. Lakini kwa sasa nimeshapata idhini na nimekufuata ili twende tukafunge ndoa sasa. Victor, unahitajika nyumbani. Yaani mpenzi msikilizaji, nilibaki nimekodoa macho yangu nikimwangalia yule jini. Alikuwa amejitambulisha kwa jina la Sandra. Yaani nilibaki nikiwa naogopa sana. Nilikuwa nikiogopa sana. Basi mpenzi msikilizaji, hapa ni mwisho wa sehemu ya 3 ya Jini Sandra. Tunaendelea tena hapa hapa na sehemu ya 4. Kwa hiyo kama wewe haujasubscribe basi bonyeza hapo neno subscribe, na kukumbusha tu bonyeza hapo neno subscribe. Alafu leo ningependa kujua ni wapi ambapo natusikiliza Simulizi Arena, yani simulizi ya Jini Sandra unasikiliza kutokea wapi? Kwa hiyo usiache kuachia maoni yako hapo. Tunaendelea sasa na sehemu ya 4. Karibu sana sana. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi na msimuliaji. Sina nia mbaya na wewe, ila ni mapenzi yangu kwako ndio amenifanya mpaka nifanye hivi. Nimewakataa wanaume wengi sana kwenye familia ya majini kwa sababu yako, na pindi utakaponikubali utafurahia sana mafanikio nitakayokupatia, alisema jini Sandra. Nilishindwa kabisa kumuelewa yule jini kwa sababu kipindi hicho alikuwa akiongea kwa upole sasa, tofauti kabisa na alivyokuwa amekuja mwanzoni. Nilishangaa sana kumuona jini akionyesha hisia za mapenzi wakati yeye alikuwa ni kiumbe cha ajabu sana. Aliendelea kuniangalia na kutabasamu, kitu ambacho kiliongeza uzuri wake. Sandra alikuwa ni mzuri sana, yani kuliko msichana yoyote ambaye nimemuona katika macho yangu. Alikuwa na sifa zote za kuitwa mzuri. Alikuwa na sura nzuri pamoja na umbo la kuvutia. Hakuwa mrefu sana wala hakuwa mfupi, bali alikuwa ni wastani. Kwa nilikuwa nikimchunguza Sandra, yani nijue tofauti wake na sisi hapa binadamu wa kawaida. Victor, haina haja kunichunguza. Sandra aliweza kunishtua. Hapana, mimi sikuchunguzi. Hapana, mimi sikuchunguzi. Sikuchunguzi Sandra. Sikuchunguzi. Nilijikuta nikiongea kwa uoga. Naomba unisikilize Victor. Ujue siku ya kwanza ambayo unafanya mapenzi na wewe, kiukweli nilifurahi sana, alisema Sandra na kunifanya macho yaweze kunitoka kwa kushangaa. Sikuwa kufanya mapenzi na yule mwanamke tangu nimezaliwa. Sasa nasemaje kwamba tulipokuwa tumefanya mapenzi aliweza kufurahi sana? Imekuwaje? Lakini Sandra aliweza kufungua tena kinywa na kuniambia, najua Victor utashangaa sana mimi kukwambia hivyo, lakini ukweli ndio uko hivyo, na tumeshafanya mapenzi na wewe si chini ya mara 3. Aliongea Sandra na alikuwa akitabasamu sasa. Hapana, mimi sija kufanya mapenzi na wewe Victor. Unakumbuka kwamba kuna siku ulikuwa unaota unafanya mapenzi na msichana, alafu baada ya kumaliza ukaamka na kuanza kukohoa? Sandra aliweza kuniuliza. Niliweza kufuta kumbukumbu yangu ili nikumbuke kama nilishawahi kukutana na tukio kama lile. Ila nilipofikiria kwa muda mrefu sana nikakumbuka kwamba kuna siku nilikuwa nimelala na niliota kwamba nilikuwa nikifanya mapenzi na msichana ambaye sikuwahi kumuona hata mara moja. Yaani sura yake ilikuwa ngeni.
Na hii mara nyingi inatotokeaga hii. Unaweza ukajikuta kwamba unaota unafanya mapenzi na mtu. Lakini siku zile nilipokuwa nimemaliza kufanya mapenzi na yule dada, alinipulizia kama pumzi fulani hivi, kisha akaondoka zake. Yaani sio siri, nilijikuta nimepaliwa sana siku ile na kuanza kukohoa mpaka nikajikuta nimetoka nje. Kwa hiyo niliweza kuikumbuka kabisa siku ile. Kweli nakumbuka. Kumbe ni wewe ndio umenifanyia vile. Ndiyo, ni mimi hapa. Na mambo mengi sana nitakwambia pindi utakapokuwa mume wangu. Leo pumzika Victor, ila kesho nitakufuata, alisema Sandra na kuinuka pale. Kiukweli mpenzi msikilizaji, sikuwa kabisa na neno la kumwambia Sandra zaidi ya kumwangalia akisimama na kupotea katika upeo wa macho yangu. Tofauti kabisa na mwanzo nilivyokuwa nikiogopa, lakini kwa kipindi hichi nilikuwa nina ujasiri hata kuongea maneno mawili matatu. Basi niliweza kujilaza pale kitandani huku nikitafakari nini niweze kufanya juu ya jini yule ambaye sasa alikuwa ameshatoka katika maisha yangu. Inaweza nikasema kwamba sikuwa na experience na vitu hivyo, zaidi ya kupata tu zile story kwamba wapo watu ambao walikuwa wamependwa na viumbe vya namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nikitafakari na nilikuwa nikikosa kabisa majibu mpaka usingizi ulipoweza kunipitia na kuja kushtuka ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Kwa hiyo niliamka na kufanya usafi wa kinywa changu, kisha nikatafuta kifungua kinywa ili nijue ni kitu gani cha kuweza kufanya siku hiyo, yani baada ya kupata chai. Kwa kuwa sikuwa na kazi yoyote zaidi ya kushinda ndani, yani nyumbani, huku nikifanya michakato ya ajira, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nimemaliza elimu yangu ya chuo kikuu. Kwa hiyo nilikuwa nikitafuta kazi, ilikuwa ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo niliwasha pale PC yangu kwa ajili ya kutafuta pale nafasi za kazi ambazo zipo katika mitandao. Lakini kitu cha kushangaza, nilipokuwa nimeingia katika mtandao mmoja hivi, niliweza kuona picha ya jini Sandra na ilikuwa imeambatana na picha yangu. Kiukweli nilishtuka sana na kufikicha macho yangu, labda nilikuwa nimeona vibaya, ila nilipoangalia nilikutana na kitu kile kile nilichokuwa nimekiona hapo mwanzoni. Kiukweli nilibaki nimeduaa, sababu lilikuwa ni tukio la kushangaza sana. Niliangalia maneno ambayo yalikuwa yameandikwa pale chini, ambao ndio alikuwa ameniacha hoi kabisa na kujikuta nikiishiwa kabisa nguvu. Yale maneno yalikuwa yameandikwa hivi: karibu kwenye ufalme wetu mme wangu, ufalme wa raha, ufalme usioshindwa na kitu chochote. Karibu sana. Hapo nilijikuta nikidondoka na kupoteza fahamu, na mara nikajikuta nipo katikati ya bahari nikitembea juu ya maji, yani kwa taratibu, huku nikiangaza macho yangu pande zote. Kwa mbali niliweza kumuona msichana akija nilipokuwa nimesimama, na alikuwa akitembea kwa maringo sana. Aliponikaribia ndipo nilipoweza kumtambua kwamba yule alikuwa ni Sandra. Alinishika mkono kwa kitabasamu na kuanza kutembea taratibu kuelekea mahali ambapo sikuwa nikipafahamu. Karibu nyumbani kwetu mpenzi, karibu sana, alisema Sandra na kujikuta tukitumbukia pale kwenye maji. Sasa ghafla tukajikuta tumetoka katika eneo ambalo lilikuwa na watu wengi sana, na watu wale walikuwa wakiendelea na shughuli zao, yani kama kawaida. Naweza nikasema kwamba kama pale Kariakoo pale Dar es Salaam pale, yani watu walikuwa wengi wanafanya shughuli zao.
Lakini watu wale kidogo walikuwa tofauti na watu ambao tumewazoea kuwaona hapa duniani, yani sisi binadamu wa kawaida. Walikuwa ni watu ambao wanatisha. Yani katika nyuso zao walikuwa na pembe, na wengine walikuwa na mguu mmoja. Walikuwa wakitembea kwa kutumia mguu mmoja. Lakini watu wale walikuwa wakitutazama na wengine walikuwa wakitusalimia kwa heshima. Nilishangaa sana kupewa heshima ile kwenye ardhi ya majini, na wakati mimi hapa nilikuwa binadamu wa kawaida. Samani, hivi kwa nini hawa watu wananiheshimu hivi? Ilibidi niweze kumuuliza Sandra. Victor, mimi ni mtoto kutoka katika familia ya kifalme, na ndio maana kila ninapopita watu wanaacha shughuli zao na kunipa heshima yangu. Sasa mbona wananiheshimu mpaka mimi? Heshima unayoipata wewe ni kutokana na mimi hapa. Familia yote ya majini wanajua kwamba wewe ndio mume wangu mtarajiwa, na leo kutakuwa na sherehe kubwa sana pale nyumbani kwetu. Sandra aliweza kuniambia, na hapo sikuwa na kitu kingine cha kuongea zaidi ya kuendelea kuangalia wale watu ambao walikuwa wakinisujudia. Mazingira ya kule yalikuwa tofauti kabisa na mazingira ya huku duniani kwetu. Kulikuwa na kila kitu ambacho kinapatikana huku duniani, ila utofauti ulikuwa ni watu ambao walikuwa na maumbile tofauti kabisa na sisi hapa. Wakati tunaendelea kutembea kwa mbali, niliweza kuona njia moja kubwa sana ambayo mwisho wake nilikuwa siuoni. Nilisimama kidogo ili niweze kujua ile njia ilikuwa ikielekea wapi, sababu nilijikuta na shauku kubwa sana ya kutaka kujua kule palikuwa ni wapi. Yaani mpenzi msikilizaji, ninaposema hivyo namaanisha kwamba kwa kipindi hicho nilikuwa ndani kabisa ya maji, yani sio katika ulimwengu ambao tunaishi hapa. Kwa hiyo baada ya kutembea kwa muda mrefu niliweza kuiona ndio njia hiyo. Yani ilikuwa ni njia ambayo ni ndefu sana mbele, yani ilikuwa imenyoka kwanza, na sikuweza kabisa kuona inaishia wapi. Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kujua ile njia ilikuwa ikielekea wapi, na Sandra alikuwa ameshajua dhumuni langu la kutaka kujua. Kwa hiyo aliweza kunishika mkono pale na kuanza kunitembeza. Hivi kule ni wapi? Niliamua kumuuliza kwa sababu Sandra kutaka kabisa kuzungumzia kuhusu kule. Unataka kupajua? Ndiyo, nataka kupajua. Oh, sasa ile njia unayoiona pale ni njia kuelekea kuzimu. Roho zote zinazofanya mabaya duniani kule ndipo zinapohukumiwa. Kwa kuwa wewe bado hujakuwa mtu wetu rasmi, haupaswi kujua vitu vingi mpaka pale utakapoidhinishwa, alisema Sandra. Kiukweli niliogopa sana baada ya kusikia kwamba kule ni kuzimu ambapo napasikiaga tu, na nilikuwa nikipasoma katika vitabu vya dini. Yaani nilitamani hata nione pale ile njia inaishia wapi. Lakini basi tuliendelea tu kufuta hatua kuelekea kule ambapo Sandra alipokuwa akinipeleka. Na kweli mbele tuliweza kuona nyumba kubwa ambayo ilikuwa imepambwa vizuri, na ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa ikimetameta mfano wa madini ya almasi. Yaani ule mwanga wa nyumba ile ulinifanya mpaka niweze kufumba macho yangu, kwa sababu yalikuwa kiuma kutokana na ule mwanga ulikuwa ukiniumiza macho. Ndani ya nyumba ile waliweza kutoka viumbe wengi sana ambao walikuwa wakiimba kwa kurukaruka kuelekea upande wetu. Nilipoangalia pembeni yangu nilishangaa sana kumwona Sandra, naye akiwa amebadilika sura yake na kufanana na popo. Kiukweli niliogopa sana na kumwangalia Sandra sababu alikuwa akitisha sana kutokana na lile umbo alilokuwa nalo.
Basi taratibu mwili wangu nao ulianza kubadilika na kuanza kutokwa na manyoya, na mwisho wa siku mwili mzima uliweza kutandwa na manyoya mithili ya mnyama. Sikuelewa kwa nini ile hali iliweza kunitokea, sababu yale manyoya yalizidi kuongezeka na kutanda mwili mzima. Basi watu wale waliweza kupiga makofi, kisha wakainama chini na kuanza kupiga magoti. Taratibu mimi na Sandra tulianza kuingia ndani ya nyumba ile, huku tukapita wale watu ambao walikuwa wamepiga magoti na kuachia njia kubwa ambayo iliweza kuturuhusu mimi na Sandra kuweza kupita. Tuliweza kuingia pale ndani ya nyumba ile kubwa na ya kupendeza. Nilikuwa nazungusha kichwa changu kuangalia mandhari ya nyumba ile kubwa, sababu kila kitu kilikuwa kimepambwa kwa madini ya dhahabu. Ndani ya nyumba ile kubwa kulikuwa na sebule kubwa sana ambayo sikuwahi kabisa kuiona katika maisha yangu. Yaani sebule ilikuwa ni kubwa sana, mfano wa uwanja wa mpira, huku ikiwa imepambwa na vitu vingi sana vyenye thamani. Ukuta wa ile sebule ulikuwa ni mrefu sana kuelekea juu. Basi niliweza kuangalia sana ile nyumba ambayo sikutegemea kama kuna siku ningeweza kuingia katika nyumba kubwa namna ile. Mbele yetu walikuwa wamekaa watu sita ambao walikuwa wakitutazama sisi tulipokuwa tumesimama. Basi Sandra aliweza kuniacha na kwenda kuongea na watu wale. Dakika moja kisha akarudi pale nilipokuwa nimesimama mimi. Alinishika mkono na kunipeleka katika ile meza walikuwa wamekaa wale watu. Walinikaribisha vizuri sana na kuanza kuongea lugha ambayo sikuwa nikifahamu. Ila baadaye kidogo aliweza kugeuka na kuanza kuniongelesha kwa lugha ambayo niliweza kuisikia. Kijana, upo tayari kumwoa binti yetu? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mzee mmoja ambaye yeye ndio alikuwa akitisha kuliko watu wote pale. Mimi sikuweza kujibu swali lile moja kwa moja kwa sababu ilinipasa niweze kufikiria kwanza kabla ya kutoa maamuzi. Nilimwangalia sana yule mzee ambaye alikuwa ameniuliza swali lile. Sio siri niliogopa sana kumwangalia sababu alikuwa akitisha sana kuliko watu wote ambao niliwahi kukutana nao. Sikuwa na jinsi ya kupingana nao sababu nipo katika himaya yao. Kwa hiyo wanachokipanga wao siwezi kukipinga. Wanaweza kunifanya kitu chochote kile wanachokitaka. Ndio nimekubali mzee, nimekubali. Ilibidi niweze kuitikia kishingo upande. Kelele za shangwe ziliweza kusikika kila pande ya nyumba ile. Na kufumba na kufumbua nilishangaa kuona umati mkubwa sana wa watu ukiwa umejaa pale ndani ya sebule ile. Walikuwa wakiimba na kucheza. Na hata kuchukua dakika kadhaa, taratibu za harusi ziliweza kufanyika. Na Sandra aliweza kunivisha pete ambayo ilikuwa iking'aa sana, ilikuwa ni pete ya dhahabu. Ilikuwa ni pete ya thamani kubwa sana. Victor, kunywa hichi kiapo chetu, alisema Sandra na kunikabidhi kikombe ambacho kilikuwa na maji mekundu ambayo sikuweza kabisa kuyaelewa yalikuwa ni maji ya namna gani. Ila nilijikuta nikinywa yale maji, japokuwa nilikuwa nikiogopa sana mwanzoni. Lakini baada ya kunywa yale maji nilijikuta siogopi tena. Yaani nilijikuta wasiwasi wote ambao nilikuwa nimekwenda nao pale ulikuwa umenitoka. Basi makofi ya shangwe yaliweza kusikika pande zote, na hata mimi nilijikuta nikipiga makofi bila hata kutarajia. Kuanzia hapo nilikaanza kuona kwamba kila matukio yalikuwa yakifanyika pale yalikuwa ni matukio ya kawaida. Yaani sikuwa nikimwogopa mtu yoyote yule katika ufalme ule. Yaani nilikuwa ni kama niko katika ulimwengu tu huu wa kwetu wa siku zote huu.
Basi baada ya sherehe kuisha pale, Sandra aliweza kunisindikiza mpaka pale ambapo tulipokuwa tumeshikia pale. Lakini yale manyoya ambayo nilikuwa nayo yaliweza kupotea ghafla. Victor, unaweza ukaenda sasa. Mimi bado kuna shughuli za kimila nazifuatilia hapa. Ila kuanzia wewe utakuwa sio Victor wa kawaida, kwa sababu mambo yako yatakuwa makubwa sana. Safari njema, alisema Sandra na kuniruhusu kwamba niweze kuondoka. Ghafla nilishtuka kutoka katika usingizi mzito sana baada ya kurudiwa na fahamu zangu. Jasho lilikuwa likinitoka kwa wingi. Nilipoangalia saa, ilikuwa ni saa 10 ya jioni. Kiukweli nilishangaa sana kuzimia kwa muda wote ule, kwa sababu tukio lilikuwa limetokea kuanzia mida ya saa 4 na muda huo ulikuwa ni saa 10, ila hapakuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa amekuja pale chumbani kwangu kugonga mlango, kwa sababu haikuwa kitu cha kawaida. Yaani mara nyingi nikiwa pale geto kwangu, basi lazima kuna rafiki yangu mmoja ama wawili ama watatu wanaweza wakaja pale kuja kunijulia hali, na ukicheke kwamba jana yake palikuwa na tukio ambalo liliweza kutokea kule bichi, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa amekuja pale. Niliweza kujua hivyo kwa sababu nilijikuta nikiwa chini pale kwenye sakafu. Kwa basi niliweza kuinuka pale ili niweze kupanda kitandani, kwa sababu kichwa changu kilikuwa kikiuma sana kwa muda ule. Yaani kichwa kilikuwa kizito sana. Lakini sasa wakati napanda pale kitandani nilishangaa baada ya kupeleka jicho langu kwenye kioo ambacho kilikuwa kutani. Yaani uso wangu wote ulikuwa umejaa manyoya na mdomoni nilikuwa na sharubu kama za paka. Kiukweli niliogopa sana mpenzi msikilizaji. Yaani nilikuwa nikitisha sana. Yaani uso wangu ulikuwa kama wa paka hivi. Na yani kama kuna mtu alikuwa ameingia hapo ghafla, yani kama ikitokea mtu kaingia ghafla, basi lazima aweze kuzimia. Yaani anaweza kapoteza fahamu baada ya kuniona. Nilikuwa ni kiumbe cha kutisha sana kwa muda ule. Lakini wakati nikiwa naendelea pale kujiangalia kwenye kioo, niliweza kusikia sauti ikiwa inaniambia, Victor, wala usiogope. Hiyo ni sura yako kwa katika himaya yetu ya majini, na hiyo sura yako ndio kinga yako katika himaya yetu. Na ndio maana wakati unaingia pale katika sehemu ile ulibadilika na kutokwa na manyoya. Karibu sana katika familia ya majini Victor. Karibu sana. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke ndio ilikuwa ikiniambia hivyo. Hakika mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimeogopa sana, kwa sababu ile ya mwanzo nilikuwa nikihisi labda ilikuwa ni ndoto ile ambayo nilikuwa nimeiota. Kumbe ilikuwa ni kitu cha ukweli. Na kwa nilipokuwa nimeangalia kwenye kidole changu, nilikuta pete ambayo ilikuwa iking'aa sana pale kidoleni. Moyo uliweza kunipasuka na kujua kwamba tayari nilikuwa nimeshaingia katika familia ya majini. Nitajinasuaje sasa? Na mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 4 simulizi Jini Sandra. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo? Victor tayari ameshaingia katika familia ya majini. Nini kitamkuta na huyo Sandra? Safari yao itakwendaje? Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, usiache kufuatilia simulizi hii ya Jini Sandra ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena hapo kwa ajili ya kupata simulizi ambazo zinaendelea hapa katika channel yetu. Basi mimi nisiwe na mengi ya kuzungumza zaidi ya kukuomba kwamba vile vile usiache kuachia comment yako hapo. Unaionaje simulizi ya Jini Sandra? Basi niseme bye bye na siku njema, tukutane tena katika sehemu ya 5 na ya 6. Bye bye.